Mtazamaji wa Global TV, wakati bado tunasubiria kwa hamu uchaguzi wa serikali za mitaa hapa nchini Tanzania, bado Global TV tunapita maeneo tofauti tofauti na kukuletea kinachojiri katika jitihada za kulijenga taifa letu la Tanzania kupitia viongozi wetu mbalimbali. Leo tuko hapa eneo la Msasani, kama unavyoona nimezungukwa na viongozi mbalimbali ambao wao watatuambia nini leo kimejili hapa katika eneo hili. Mheshimiwa Mstahiki Meya, heshima yako na hongera kwa kazi unazozifanya.
Asante sana. Karibu Msasani.
Okay, asante. Naomba utuambie nini ambacho kimetukusanya hapa watu siku ya leo.
Kilichotukusanya hapa leo tuko na viongozi wetu kiongozwa na mwenyekiti wa wilaya, lakini tuna msimamizi wetu wa mkoa ambaye ni MNEC, kwa maana ya mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Lakini tuna viongozi wa ngazi mbalimbali, kuna mwenyekiti wa kata akiwa na kamati nzima ya siasa ya kata, tuna viongozi wa matawi wakiwepo makatibu, wenye viti, lakini tuna mtendaji na wahusika wengine wote katika utekelezaji wa shughuli za kila siku za serikali. Leo tuko Msasani kwenye uzinduzi au tuseme hatua za mwisho za kutoa huduma kwa wananchi katika masuala ya afya. Zahanati hii ni mpya kabisa na tumeijenga kwa zaidi ya mwaka mmoja kwa kutumia fedha za ndani za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, katika moja ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo tumevaa nguo zetu za Chama cha Mapinduzi kuonyesha utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, tukiongozwa na jemedari wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuhakikisha tunapeleka huduma muhimu kwa wananchi husika, wananchi wanyonge. Kwa zahanati hii imekuwa ni kero kwa wananchi wote wanaoishi maeneo ya Msasani, Mikocheni, Kinondoni na maeneo yote mengine ya karibu. Sasa watapata huduma zote ambazo wazohitaji kwenda kwenye hospitali kubwa zile. Zahanati ipo na tunategemea wiki hii itaanza kufanya kazi na wananchi wataanza kupata huduma. Shukrani kwa Mungu na kwa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini kwa usimamizi mzuri wa viongozi wetu wa chama mkoa, wilaya pamoja na viongozi wetu wa kata. Kwa leo ilikuwa ni kuwaonyesha kazi tulikuwa tunaifanya na tumeikamilisha. Kama unavyoona zahanati ya kisasa ya kwanza kwa maana ya mchoro mpya wa Wizara ya Afya. Kwa unaona ni ya kisasa sana, zahanati ambayo kiteknolojia iko juu sana. Wananchi hawahitaji kuja na makaratasi na vitu vingine, wakiingizwa kwenye kompyuta basi wanakuja, kumbukumbu inakuwepo kwenye kompyuta, hakuna mambo ya makaratasi karatasi mengi na nini. Kwa hiyo ni zahanati ya kisasa sana kwa muonekano na kwa teknolojia na kwa huduma. Kwa hiyo kishukurani pia nimshukuru sana pia mkurugenzi wangu kwa kazi nzuri ambayo tumempa na anasimamia akiwa na watu wake wa chini ambao ni mtendaji wa kata na wengine wote. Kwa hiyo pongezi ni kwa ujumla kwa chama na serikali.
Okay. Mheshimiwa, hapa ukishajitambulisha majina yako unaweza ukatuambia mbali na alichozungumza Mheshimiwa diwani na Mstahiki Meya wa Kinondoni, kuna nini ambacho unadhani kinaweza kikawa na impact sana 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 baada ya kukamilisha kwa jengo hili ama zahanati hii kwa maisha ya wananchi?
Naam, kwa jina mimi naitwa Yusuf Naso, ni mjumbe wa halmashauri kuu nawakilisha mkoa wa Dar es Salaam. Na ziara yetu leo asubuhi ilianzia pale maeneo ya kwa Edo Chips, kulikuwa na shina la wakereketwa ambao mwenyekiti wetu wa wilaya alikuwa anatuzindulia, lakini tukaona ni busara na hekima kupita hapa kuangalia hatua za mwisho ambazo ziko kwenye zahanati hizi. Lakini kikubwa ambacho mimi nimefurahia sana, kata ya Msasani ni kata kongwe, lakini ni kata ambayo ilikuwa haina zahanati au kituo cha afya. Mstahiki Meya 2015 aliahidi kujenga zahanati hii, na miaka mitatu ndani ya utekelezaji wa kazi yake Mstahiki Meya ameweza kuhakikisha zahanati hii inajengwa. Na kikubwa na cha msingi, zahanati hii itaenda kutatua kero za matibabu na tiba kwa wakazi zaidi ya 68,000 ambao wanaishi ndani ya kata Msasani, lakini kata za jirani ambazo ni kata za Mikocheni na kata za Kinondoni. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambao kwa kweli limefanyika hapa leo kata ya Msasani. Kwa kipekee nimshukuru Mstahiki Meya, lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kwa kweli kinachofanyika hapa ndani ya kata Msasani ni ambao vinafanyika nchi nzima. Kwa kipekee tumshukuru Mheshimiwa Rais na utekelezaji wa ilani ambao unafanyika nchi nzima.
Asante sana mtazamaji, baada ya kusikia hayo, ni wakati sasa kuweza kujua gharama ambazo zimetumika kwa ajili ya kuweza kukamilisha zahanati hii ili tuweze kulinganisha hiyo gharama na ujenzi ulivyofanyika. Je, vinaendana ama vinashabiana au ndo tayari pengine sitaki kusema sana.
Mheshimiwa, heshima yako, unaitwa nani na nafasi yako ni nani hapa?
Salama. Okay, mi naitwa Sylvester Ntonja, ni afisa mtendaji wa kata ya Msasani.
Okay. Kwanza unaweza ukatuambia gharama za ujenzi huu umegharimu kiasi gani, kwa sababu Mstahiki Meya amekutaja kwamba miongoni mwa watu ambao mnamsaidia mkurugenzi kwa ajili ya kukamilisha ujenzi katika kusimamia.
Ujenzi mpaka sasa umegharimu milioni 408.
408.
Yes.
Mtazamaji, 408. Sasa hapa namuuliza kama ni pamoja na vifaa ama sio vifaa. Ni pamoja na vifaa.
Hapana, hiyo ilikuwa ni gharama za ujenzi tu, vifaa ni tofauti.
Okay, gharama za ujenzi. Okay, sawa. Na vipi ujenzi umeenda vizuri kwa kasi ilivyotakiwa?
Kwa kweli mimi naona umeenda kwa kasi kwa sababu toka tuanze tulikuwa hatujawahi kukosa pesa kutoka manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo na ujenzi mpaka sasa unaona jengo kubwa, lakini limetumia mwaka mmoja tu na miezi 6. Kwa hiyo mimi naona ujenzi umeenda vizuri kwa muda unaotakikana.
Okay. Na ushauri wako kwa manispaa nyingine?
Kwa manispaa nyingine, kwa sababu wote tunajenga jengo moja la kujenga nchi yetu, ni kuiga mfano wa kata Msasani kwa jinsi tulivyotekeleza ujenzi wa zahanati ya kisasa kwa kiwango kabisa nadhani unavyoona. Kwa hiyo mimi kitu kama hicho.
Safi sana. Mtazamaji, ni wazi kwamba ukizunguka jiji zima la Dar es Salaam utakuta loji ziko nyingi sana pamoja na bar, lakini when it comes unazungumzia zahanati ama vituo vya afya, yani ukikuta ambavyo vinakuwa class kama hivi ni vichache sana. Na mheshimiwa, heshima yako.
Salama, habari ya leo?
Nzuri, hongereni kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya na mmeendelea kuifanya.
Asante, asante sana.
Watazamaji wanataka kujua ni kwamba nini ambacho kimepelekea mkakamilisha wakati tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni moja ya credit kwa ajili ya kampeni.
Mimi naitwa Harold Maruma, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni. Leo nimekuja hapa nami kuona kwa macho zahanati nzuri kabisa, zahanati ya mfano katika kata hii ya Msasani. Kwa kweli mimi nampongeza sana diwani wa kata hii na mstahiki meya pamoja na viongozi wote wa kata hii, maana mtendaji, mwenyekiti wa kata, kwa kuonyesha zahanati ya mfano kama tulivyoona. Tumezungushwa, tumeona maabara, tumeona sehemu ya mama na mtoto, akina mama watakuwa wanajifungua hapa, na kama nilivyosema mwanzo, wakazi wa Msasani wanafika takriban 68,000 na kuna kata za jirani Mikocheni, kuna Kawe. Kwa kweli zahanati hii itatoa huduma kwa wakazi wengi. Kwa hiyo mimi ni washukuru viongozi na mstahiki meya na diwani wa kata hii kwa kuweka zahanati hii ya mfano, na mimi kama mwenyekiti wa chama pamoja na kusimamia mambo ya chama, manake ni mahusiano na nidhamu ndani ya chama, basi ndio maana mambo haya pia yanakuwa.
Na mheshimiwa, umezungumza kama wewe kiongozi wa chama na tumeona viongozi hapa. Hii zahanati bila shaka si zahanati kwa ajili ya watu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Hapana, ni wananchi wote.
Hapana. Na wakati tunaingia hapa tumeona wananchi wengi lakini wakiwa wamevalia mavazi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hamkuona umuhimu pengine wa kualika na vyama vingine wakaja wamevaa nguo zao, ama raia ambao hawana sare za chama pengine, ili kuonesha kwamba hii ni ya wote, ingawa nyinyi pia ndo mmesababisha na kuweka mkono?
Wana
Wana taarifa. Okay, sawa sawa.
taarifa, lakini baadaye mchana tuna kikao cha wananchi, pia watapata taarifa na ambacho ndio kipo hapo.
Okay, kwa ajili ya kuweza kuwakabidhi. Sawa sawa.
Kwa hiyo.
Mtazamaji wa Global TV, sina mengi mpaka kufikia hapo, lakini tuna kiongozi hapa mmoja ambaye naye atazungumza kwa ufupi kabisa ili niweze kukupeleka katika wodi hizo ili tuweze kusikiliza baadhi ya viongozi wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini viongozi wa kata hii watuthibitishie kwamba hata vitanda ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kujifungulia kwa wakina mama wa eneo hili, je, vinakidhi vigezo kama vile vilivyopo Muhimbili? Mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Nyerere JH Mnyupe, mwenyekiti wa CCM kata ya Msasani. Umeniambia nizungumze kwa kifupi. Sisi tunasema leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zahanati yetu imekamilika. Ninachotaka kusema ni kwamba wapinzani wanajifanya hawaoni, wana matatizo ya macho, waje hapa watatibiwa. Wanajifanya hawasikii, wana matatizo ya masikio, waje hapa.
Mheshimiwa, unapiga kampeni lakini mimi nimekupa nafasi ya kuzungumza.
Sipigi kampeni kwa sababu hata katika ujenzi maamuzi tulipata tabu sana.
Naam.
Kuna watu walisimama wakakataza kwamba sisi hapa tusijenge ile eneo la wazi. Eneo la wazi ni eneo la serikali.
Itatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo lengo letu hili la kuzungumza mimi hivi, wanisikie kwamba huduma zitakazotolewa hapa hazitombagua mtu.
Na unaonekana una uchungu kabisa.
Yaani nina uchungu wa dhati kwa sababu tutarahisisha mfano upatikanaji wa huduma za jamii kwa kina mama, wazee, watoto na vijana. Na hao wengine waje, watoto watakaozaliwa hapa baadaye watakuwa watoto wa Chama cha Mapinduzi CCM oye.
Na mheshimiwa, umezungumza pengine leo ulitoa mwaliko pengine kwa baadhi ya wanachama wa vyama pinzani waje wajumuike na nyinyi hapa kabla ya kwenda kwenye huo mkutano wa hadhara baadaye.
Namshukuru sana. Wapo hata ukigeuka kule kamera yako utawaona wengine hawajavaa sare, ni wanachama wananchi hao.
Umewatuma message ama? Asante, asante sana mtazamaji, basi twende tukaone kwenye hizo wodi nini kinajiri. Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Kinondoni Benjamin Samuel Sitta alivyozungumza kwamba zahanati hii ni ya mfano. Kama unavyoona wheelchair za kisasa kabisa, mgenzi akasema ni mbovu. Yani hapa mama mjamzito akiwekwa hapa akiwa tayari sasa kwa ajili ya kwenda kujifungua, basi anawekwa kwenye wheelchair kama hii. Oh my gosh. Na baada ya hapo anapata huduma nzuri kabisa kama hivi, moja kwa moja anaweza kuingizwa katika chumba hiki sasa tayari kwa ajili ya kuweza kupata huduma hiyo ya kujifungua. Mama, hongera kwa kupata neema hii hapa, zahanati ya kisasa.
Asante sana, tunashukuru sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Wema Kasuga, ni mwenyekiti wa UWT kata hii ya Msasani.
Okay.
Kwa kweli sisi kina mama wa kata hii tumefurahishwa sana. Yaani sasa hivi nina imani kwamba vijana wetu watakuwa wanajifungua na watakuwa na afya njema, na wajukuu watakao kuja pia watakuwa na afya njema.
Mama, umependeza.
Asante.
Asante. Okay, tuzungumze. Kwa unavyoona hivi vitanda na jinsi vilivyo nini, unadhani vinafaa na vimekidhi kwa huduma ya mama mjamzito?
Oh, asante sana. Kwa majina naitwa Daima, ni mjumbe kamati ya siasa kata hii ya Msasani. Kwanza kipekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa diwani wetu mstahiki meya kwa juhudi zake kubwa alizozifanya.
Mstahiki Meya, yeah.
Kiukweli tunatoa pongezi sana sisi kama wakina mama, hospitali nzuri, tumefurahia kwa kweli, yaani tumefurahia sana sana sana.
Oh.
Mungu ambariki diwani wetu.
Amen. Mtazamaji, hebu njoo huku tuangalie vitanda vingine ambavyo kama ambavyo unaona hapa. Hii yote ni kwa ajili ya wamama wa Msasani, lakini pia hata kama uko Temeke, hata kama uko Kigamboni pia unakaribishwa, kwa sababu wote sisi ni Watanzania. Lakini kama ambavyo tumemsikia Mheshimiwa Mstahiki Meya Benjamin Samuel Sitta amesema kwamba ujenzi huu wa zahanati si tu kwa ajili ya manispaa yao hapa, lakini hapana, ni nchi nzima Tanzania, kutokana na agizo la Rais Daktari John Pombe Magufuli kujali afya yako wewe Mtanzania. Na hapa pia mnajiridhisha kwamba hivi vitanda ndivyo vinavyofaa, kwa sababu wote hapa ni mama zetu na tayari wote
Haswa hivi ndio vyenyewe tumejiridhisha, yaani raha kabisa yani.
ndio venyewe kabisa. Wewe ulijifungulia wapi mtoto wako wa kwanza?
Asante sana, mimi naitwa Aisha, naishi Msasani, ni mjumbe kamati ya utekelezaji UWT.
Okay.
Mimi
Kwanza niambie ulijifungulia wapi mtoto wako wa kwanza?
nimejifunzia Muhimbili, lakini nashukuru kwa sasa hivi tumesogezana karibu.
Muhimbili vipi? Vitanda vya kule ndo hivi au?
Hapana,
Lakini material tofauti, lakini design ni nzuri.
design ni nzuri zaidi, na mimi naona kama tumependelewa.
Wow, safi sana.
Kwa hiyo.
Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma ya kamera nikiwa na Daudi mwenyewe ambaye ndiye anayesababisha tuonekane hapa. Kwa updates kama hizi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kwenye website zetu mbili, ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Mimi naitwa Catherine Kahabi.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana Kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA.
No.
Tuna electronic signature device.
A.
Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth.
S.
Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.